Umemaliza shopping eh?
Eh.
Sasa unatakiwa uchukue bodaboda kwa sababu ya foleni wahi nyumbani, sawa? Nauli hapo.
Mbona hela nyingi hivi wakati bodaboda ni shilingi 2000?
Na?
Bodaboda ni 2000 baba.
Usinitanie. Kwamba mimi sijui.
Bodaboda ni shilingi 2000 baba.
Ah, utajua mwenyewe. Chukua bwana, mlipe boda alafu kama ukibakiza wewe watumia hata nyumbani, sawa?
Hapana, bado mimi nataka 2000.
Kwa hiyo tunabishana. Unasikia?
Hivi vindara vya watoto shilingi ngapi?
Wewe unataka hela yangu atumie nani?
Na soksi zake.
Shika hii hela.
Hapana.
Takuzaba, takuchapa mwanamke, nakwambia shika hii hela. Kwa hiyo mimi napambana upate hela ya kutumia, wewe hutaki kutumia, si ndio?
Sasa mume wangu hela nyingi napeleka wapi?
Nani kasema hii ni hela nyingi?
Bodaboda 2000 tu, kama ni hela si unanipaga nyumbani.
Sawa, hii tunaipeleka wapi?
Ninashindwa kuelewa.
Hii hela tunaipeleka wapi? Nishaichukua kwa ajili ya wewe ufanye shopping na usafiri. Nimekupa hapa boda boda utaki. Tunaipeleka wapi?
Nasikia tajiri. Mimi nilipozaliwa hospitali si kukawa na mkanga huko. Watu wakawa wanagombania mwili kwa sababu sio yeye aliona mimi ni nyota.
Halo? GSM Wakatolo? Taja jina lako bwana, we nani? We tajiri unaweza kumwambia za mihangaiko. Ushaonaga tajiri anahangaika wapi?
Yaani unajua kitu nilichogundua kwenye maisha, watu wanakoseaga sehemu moja.
Kwa hiyo kumshauri bilionea G maisha.
Nimekosea? Eh?
Wewe unakumshauri bilionea G maisha?
Kweli. Kweli. Mimi nilikuwa naomba kama hutojali unisaidie shilingi.
Wanataka milioni ngapi? 6. Wapeni milioni 15. Si wako wengi? Sawa. Ulikuwa unasema kwamba
Yaani unisaidie. Unajua sisi maisha yetu tupo pale kijiweni huwa tunakaa tu.
Sawa. Ulikuwa unasemaje wewe?
Yaani mimi shida yangu ni ile ile. Unaniachaje?
God have mercy upon us.
Wewe unataka milioni 100?
Goodbye.
Simwite mama Chambuso. Hata kama ulianza kuzaa naye wewe. Mimi ndio nimemuoa na nimepata mtoto wa kiume.
Ada ya mtoto wameshafunga, kwa hiyo likizo saizi wanatakiwa ulipiwe tena mapema.
Sawa.
Hapo umekuja huyu bwana hayupo. Kwa hiyo hapa unatakiwa kama unanitumia nitumie, kama unanipa keshi nijue unanipa keshi.
Sawa, mimi ada nakutumia.
1.5 milioni.
Yes, lakini
School bus 500,000, jumla unipe 2 milioni.
Lakini Neema, yote na yote yanaendelea, lakini nahitaji sana kumuona mwanangu. Na ndio maana nimekuja hapa.
Kwa shangazi zao, watoto wote wale wengine, wote wameenda kwa shangazi zao.
Mimi ujinga ndio siutakagi. Mama Chambuso, yani wewe mtu unapanda maua bado upande mboga za majani. We mwanamke umeolewa, unafungua geti, unaenda kununua mboga za majani za shilingi 500 wakati unatakiwa uzipande nyumbani kwako. Haya maua ya nini? Huu mnazi gani? Mnazi tasa huu. Mnazi ya ukui.
Mume wangu, mbona umepitia bandara uani?
Sasa tatizo liko wapi? Kote kwangu. Kwa nini yai halina mlango? Hii ni nyumba ina milango mingi, ndio maana nilijenga milango mingi kwa sababu ya security. Ah, huyo mkuli umemtoa wapi? Salama. Vipi mbona hapa? Alafu mbona zero distance na mke wangu? Mama Chambuso nani huyu? Nani huyu nauliza?
Baba,
Nani babako? Mimi na level kwa babako.
Nisikilize nikwambie.
We mjita unaonekana mjita kabisa, unaweza kuwa baba.
Sikiliza nikuchane, sawa eh? Mimi mwanaume mwenzako.
Ndio.
Mimi ndiye baba Nyanduku. Magereza pale Ukonga. Niko magereza pale. Mimi ndiye baba Nyanduku.
Mama Chambuso. Yaani wewe umefika kipindi unamleta mzazi mwenzako askari magereza Ukonga hapa ndani. Kwa hiyo umekuja kuchukua mfungwa?
Eh?
Umekuja kuchukua mfungwa?
Mimi nishakaa pale. Wewe umesema hapo nani? Magereza Ukonga?
Eh.
Mimi nimekaa gereza linaitwa Mvuti. Tunakula mara moja tu kwa mwaka. Mimi ni gaidi.
Bwana mama Chambuso, mwambie mimi nagharamikia hela za ada, natuma hela za ada.
Nasema sikiliza, usitaje jina la mwanangu. Taja jina la Nyanduku. Jina la mwanao ndio litaje, usimwite mama Chambuso. Hata kama ulianza kuzaa naye wewe. Mimi ndio nimemuoa na nimepata mtoto wa kiume. Wewe umeanza naye mtoto wa kike. Na ndio maana wakuli yenyewe umemwita Nyanduku Maro. Kumbe huyu ndio kijana siku ile alikuja alafu akasema anataka kuomba kazi ya houseboy. Wewe unanizunguka mimi, si ndio? Unanizunguka. Na ndio wanawake wabaya sana.
Kuzunguka.
Ukinywa sumu ndio unywe maziwa, lakini mwanamke ana maziwa na anakunywa sumu na anakufa. Lazima ujiulize. Wewe unatuzunguka sisi.
Na wazunguka vipi baba Chambuso?
Hebu niambie, Nyanduku anakosa nini?
Wewe unalipa ada mwanangu mimi?
Nalipa ada milioni 1.5 kwa temu. Nalipa na school bus. Nalipa na hela stationery.
Mimi niko nalipa sasa hivi ada hapa. Nalipa ada sasa hivi hapa.
Mtumie mimi.
Eh?
Akutumie vipi baba? Baba Chambuso.
Unaleta michezo ya hela eh? Kwa hiyo huyu anakiwesha, anatembeza, unachezea.
Anakiwesha vipi baba? Hapana. Sana toa hela ya ada ya mtoto.
Napiga simu kwa kaka yako Selemani Mponda, anamwambia wewe sio mwanamke.
Jamani. Baba Nyanduku sikia.
Sikiza. Wewe mwanamume mwenzangu, tuma kwangu.
Wewe mimi nitumie tu hiyo hela
Huyu mwanamke adonate chochote kwa mtoto. Nasomesha Nyanduku, nasomesha Chambuso, na sasa hivi ana mimba. Kwanza nikwambie, hapa nyumbani kwangu ni marufuku kuja tena.
Sasa kuja kumwona Nyanduku jamani, baba Chambuso.
Unasemaje? Kwa mzazi mwenzako anakuja hapa ambapo wewe umeolewa tena, si ndio?
Hata anamhudumia mwanae, anakuja kumwangalia mwanae Nyanduku.
Anafuata nini? Hiyo hela nitumie mimi. Mimi ndo nalipa ada mtoto. Mtoto wako anaishi sehemu nzuri. Wewe kwa wewe unakaa Kitunda.
Eh, ndio.
Kitunda kuna nyumba ya maana. Si kama Yombo kwa Limboa tu. Ngoja nakuletea nani namba yangu. Nakupa namba yangu isave kabisa ukae nayo.
Mbona umeniambia wewe mbona ugharamikia yote huyu? Eh?
Bwana huyu naye.
Eh?
Wewe utajua kama sisi tumetoka Katavi.
Baba Nyanduku.
Utajua tumetoka Katavi.
Baba Nyanduku jamani, wewe baba Chambuso. Mume wangu.
Wewe naenda kukuchinja pale Vingunguti mbele ya kumbi la moto diwani.
Sasa mimi nimekosea nini baba?
Wewe unakula hela huku na huku, wewe unakula hela huku na huku wewe.
Jamani.
Wewe unakula hela huku na huku.
Jamani, jamani, jamani. Tutateleza.
Nyani haoni kundule. Nani nyani nani kundule? Wewe utakuwa kundule wewe, mimi nyani.